Nimekuita hapa ili kukwambia tu kuwa mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi.
Kwa nini? Kuna jambo lolote baya nimekufanyia? Mbona mimi nahangaika sana kwa sababu yako? Hebu nihurumie basi.
Ikiwa ndugu yako uliozaliwa naye tumbo moja ananyanyasika kila itwayo leo, anapigwa, anadharauliwa, na wewe kaka yake upo, hujafanya kitu chochote, je, mimi mtubaki utaweza kunisaidia?
Mama, ile ni ndoa. Alafu ndoa shahidi ni Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kuingilia katika swala lolote. Unataka nifanye nini? Yale ni mahusiano yao. Kama wana matatizo basi kuna mshenga ambaye aliunganisha ile ndoa. Wanaweza wakaenda na likaongeleka kisha maisha yakaendelea. Na ndio maana siwezi kuingilia. Wewe unataka nifanye nini?
Wewe kumbe akili una eh?
Mimi
Kwa sababu mimi najua nitakapokuwa na wewe utanichezea, mwisho siku utaniacha. Hakutakuwa na mapenzi ya kweli wala ndoa, kwa sababu tayari familia yako na familia yetu imeshakuwa ndugu sasa. Unafikiri hapo kuna mapenzi? Labda kama tutaweza kuitumia hiyo fursa.
fursa? Fursa ipi? Na unamaanisha nini?
Wao wana mtafaruku tayari katika ndoa yao. Sasa tutumie hiyo nafasi. Wakiachana basi mimi na wewe tunaendelea na mahusiano.
Nana, hebu nisikilize kwa makini. Yaani mimi siwezi kuwa kaka mpumbavu dunia nzima. Eti mimi ndo niwe chanzo cha kuvunja ndoa ya mdogo wangu. Tena ni dada yangu, baba mmoja mama mmoja. Hivyo huo ni swala ni la aibu. Ungeweza? Yaani usitumie hiyo kigezo kwa kama bakora kuniadhibu katika hilo. Tumia fursa nyingine. Au kama kuna jambo lingine lolote niambie, mimi nitatekeleza. Hilo mbona gumu kwa upande wangu?
Wewe kumbe mpumbavu eh? Mimi naongea na wewe muda wote hapa nadhani unanielewa. Kumbe unanipotezea muda tu. Ikiwa jambo dogo tu hili unashindwa kufanya, je, hilo kubwa utaliweza?
Nana, njoo basi. Nipo tayari. Na sio hili tu. Nitafanya kila kitu kwa sababu yako. Ili mradi uweze kuwa karibu na mimi. Na kuahidi wiki haiishi, wanaachana. Na tutakuwa pamoja. Seti.
Huo sasa ndio wanaume. Kwani unafikiri mimi nina tatizo? Mimi sina tatizo kabisa. Yaani baada ya hapo. Aka. Baadaye.
Nimekuleta hapa kwetu, uje ufahamu na kwetu, mila na desturi yetu ilivyo ilivyo ilivyo. Haya ni mazingira yetu na wazazi wangu.
Nimewahi kuja lakini nitawahi kuondoka.
Kuondoka tena? Ah, bana, nenda mapema.
Na mambo ya kikazi ambayo natakiwa nikawahi kuyafanya.
Oh.
Shemeji. Shemeji. Habari yako shemeji? Kwema? Naona umependeza sana, umebaruza lemba lako.
Nikusaidie nini?
Ah, mimi sihitaji msaada aina yoyote. Ila nilikuwa nakusalimia.
Yaani wewe ungejua tunavyokuchukia kwenye familia yetu, hata usingejishaua wewe.
Sasa shemeji, kwa kosa gani ambalo nimelifanya wakati mimi na Nana sasa hivi tunakuja kuunganisha familia? Vipi kama wewe unanichukia? Mimi nahitaji kumuoa Nana shemeji, na nampenda sana.
Kelele! Mshenzi wa tabia wewe.
Nana, nakupigia simu pokei, nakutumia message haujibu, najaribu kukutafuta huku na huku, sikuoni. Tatizo nini?
Ukiona umepiga simu haijapokelewa, basi mwenye simu yuko busy. Na ukiona umetuma meseji hazijajibiwa, basi ujue kuwa hauhitajiki.
Sihitajiki kivipi? Mbona sikuelewi? Alafu mimi ile kazi unajua nishaimaliza na nimetumia nguvu nyingi sana katika kulikamilisha ile jambo. Kwa hiyo usinitoe kwenye reli. Unataka kunikosesha tena amani kama mara ya kwanza, si ndio? Nahitaji kukuoa wewe mke wangu.
Ndoa? Ndoa ipi? Na nani?
Sasa mbona kama huelewi kitu chochote?
Wewe mpumbavu. Mimi nilikwambia vile kama kukujaribu tu, kupima akili yako inafanya kazi kiasi gani. Na wewe ukaenda kufanya kweli, umenirahisishia. Lengo langu mimi lilikuwa sio kuwa na wewe, ni kuwa na mwana. Kwa hiyo kama umefanya kunisaidia tu.
Nana, mimi najitambua sana na nina akili timamu, usinichukulie mimi chizi unajua. Mimi nimefanya yote kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Na nakupenda na nimejitoa. Alafu nilishakuahidi kwamba sio hili tu. Lolote utakaloagiza mimi kwa sababu yako nitafanya. Hebu nifanye niwe huru. Kwani unaniweka mateka kila wakati?
Ulifanya kwa mapenzi yako. Na labda nikwambie kitu. Kuanzia sasa ninavyoongea, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Tena usije ukasubutu kukanyaga nyumbani kwetu hata siku moja, maana nitakumwagia hata maji ya moto ufe.
Nana.